Ambacho tumekuwa tukiangalia, kitabu ambacho tumekiona kikiwa kinatuonesha kuja kwake kwa mfalme. Na nilipokuwa nikiangalia kitabu hiki, niliangalia mfalme huyu kufika, ni mfalme jinsi takavyokuwa tunaona, haikuwa rahisi kwake kupokelewa. Ufalme wake haukuwa ni rahisi kupokelewa, kwa sababu ni ufalme ulijaribu kupingwa tangia mwanzo wa Agano Kuu kufikia sasa. Shetani alikuwa ametambua mazuri yatakayofika katika kupitia ufalme huu, na alitamani sana kupinga tangia kule mwanzo. Leo tutakuwa tunasoma katika Matthew chapter 2. Matthew chapter 2, taanza verse 1. And now when Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the day of Herod the king, behold, there came wise men from the east to Jerusalem, saying, Where is he, this born king of the Jew? For we have seen this star in east and are come to worship him. When Herod the king heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he demanded of him where Christ should be born. And they said unto him, In Bethlehem of Judea, for thy is it written by the prophet. And you, Bethlehem, in the land of Judea, are not the least among the prince of Judah, for out of you shall come a governor that shall rule my people Israel. Then Herod, when he had privately called the wise men, inquiring of them diligently what time the star appeared. Verse 8, and he sent them to Bethlehem and said, Go and search diligently for the young child, and when you have found him, bring me words again, that I may come and worship him also. When they had heard the king, they departed, and lo, the star which they had saw in the east went before them, till it came and stood over where the young child was born. When they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they came into the house, they saw the young child with Mary, his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasure, they presented unto him gifts, gold, frankincense, and myrrh, and being warned of God. At verse 12, and being warned of God in a dream that they should not return to Herod, they departed into their own country another way. Father, we give you glory as we study the word this morning. We worship you for you're such a good God. In Jesus' name, amen. Matthew here presents three types of people. And these people that he's presenting to us, he's presenting them in different reaction to the news of the King of the Jew. Yani Mathayo ameonesha watu aina tatu hapa, ambaye ni hawa ambao ni wageni kutoka East, na akatuonesha kuhusu Herod na pia wale ambao walikuwa pia nitaita kama makuhani, watu ambao walikuwa wanajua neno. There is a king Herod in the current rule of Jesus. Kulingana na wakati huu ambapo Mathayo anaandika kitabu hiki, anaandika kutuonesha kuhusu mfalme ambaye anazaliwa, lakini kuna ufalme ambao already it is in charge. There is the chief priest and their teachers of the law and their groups of foreigners, visitors ambao wamekuja. These are the Magi that are, or the wise men that has come from the east to come and seek the king. So Mathayo anajaribu kutuonesha vikundi vya watu ambao kuna wageni ambao wametoka kutoka upande wa east wamekuja kumwabudu mfalme. Kunao ambao ni wanasheria, ambao ni walimu wa neno, ambao pia ni makuhani, na pia kunaye aliye mfalme aliyokalia katika ushukani kwa wakati huu. Yaani habari ya Yesu imekuja kuzaliwa kwake kukiwa kuna mamlaka tayari yaliyojisimamisha. Matthew was a Jew and in his original reader were mostly Jews. Yaani Mathayo alikuwa Myahudi ama Mjew, na kwa wale ambao alitarajia kuandika na wale ambao walitarajiwa sana kusoma neno lake walikuwa ni watu ambao walikuwa Jew. It is more surprising to see him considering on other wise men, a group of foreigners, rather than the mere Jewish establishment of the kingdom or of the King Herod, the ruler of that time. Yani Mathayo hapa, kwa sababu yeye ni Mjew, tuli expect akuwe akiandika kuhusu the Jew. According to the expectation, he was supposed to look more on the Jew. But here he's writing about foreigners from another country, ambao alistahili sana aandikie kuhusu ufalme ambao ni ufalme wa kiongozi wake ambaye pia alikuwa ni like the leader of his Jews. Alifaa sana concentrate kuhusu the kingdom of Herod. Lakini hapa hashughuliki sana kuhusu Herod, anaangalia kuhusu our foreigners. The wise men were an important part of the most imperial administration in the ancient Near East. Wakati nilikuwa nafanya study nilitaka kujua sana kuhusu these wise men, na nikakuta ya kwamba from where they came from the East, hawa watu walikuwa ni watu ambao walikuwa watu wa dhamana sana kwa imperial, yani katika utawala. Tukisema imperial ni katika utawala that was there. Hawa watu walikuwa ni watu ambao walikuwa they were more important to these people. In the Persia, where this particular group mostly came from, they were priestly class with experience in astrology, magic and divination. Ukisoma katika pale kitabu cha Danieli 2:2, ikiwa tunaweza ikiwa Danieli 2:2, hawa watu tutaangalia tuone mostly hawa watu wa East kazi yao kubwa ilikuwa ni watu ambao walikuwa astrology. Astrology ni watu ambao wanafanya ustadi kuhusu nyota, jua. Ni hao watu ambao wanafanya hiyo ustadi. Pia ni watu ambao pengine wale watu wa East ni watu wanapenda ile mambo ya sijui taita mazingaumbwe kwa Kiswahili, magic, mambo ya mazingaumbwe. Ama utapata ni watu ambao wanaamini katika nguvu fulani. They are not too much into Christianity ama spirituality, lakini wanaamini katika other nguvu zingine. And then the king commanded that the magician, the enchanter and the sorcerers and the Chaldeans to be summoned to tell the king his dream. Unaona hata wafalme walikuwa wanaangalia hawa watu waweze kuwainterpretia their dream. So these people coming to Bethlehem ni kusoma, walisoma nyota wakaona this star is different from the stars we've been seeing. Hallelujah. Waliona hii nyota wakaona hii nyota ni nyota tofauti. Sijui kwa nini Mathayo anawatumia hapa, but let me say they are special, kwa sababu neno la Mungu linatupinga kuwazia mambo ya magic, mambo ya usayansi, yani hatuko sana into that as Christian. But Mathayo anawaleta ndani as important people. Wameona a different star, nyota ambayo it's an ordinary nyota, na wakaamua kuifuata. These men are here present in a good light where we are encouraged to identify with them. Ndio hawa watu wanafuata nyota, lakini Mathayo anataka tujihusishe nao tu kidogo, kwa sababu they are there for a good cause. Ndio ni watu ambao wanatumia either magic ama wanatumia hizo nguvu ambazo they are not nguvu ambazo tunastahili kuwa tunaingia nazo kwa kama Wakristo, lakini here Matthew is using them for a good cause. Hallelujah. Because these wise men, they had seen a different thing, and they knew that with this, I think pia even to them they used to study, and they had seen, they had heard of the prophecy of the coming of Jesus Christ. May hata kama pengine walikuwa ni watu ambao wana astrology, ni watu ambao pia walikuwa ambao watu wanatumia magic, ni watu ambao pengine walikuwa wanatumia nguvu zingine kando, they knew in their mind one day, one day a savior will come. Hallelujah.
A savior who will be a king of the Jew. Because they came seeking, ukirudi pale nyuma utaona kwamba they came to Herod seeking the king of the Jew. Hallelujah. So walijua Jews watakuja kukombolewa wakati mmoja. In what Matthew pengine ametuonesha hapa, it may seem old to us, for the Bible is very clear in its condemnation of the practice of magic and divinations. Hizo ukisoma Deuteronomy 4:9, nitataka tu utaandika utasoma Deuteronomy 4:19, alafu pia uruke pale 18, chapter 18, verse 9 to 14, alafu uende Isaia 47:11 to 14. Utaona ya kwamba Biblia sisi inatukataza maneno ya kuingia katika ushirikina, maneno ya kuamini hizo nguvu ambazo hazieleweki zitokapo. It was not unusual for Magi to visit foreign land, especially at the birth of a crown of crowning or a birth or crowning of a king. And it was natural for them to assume that if a king had been born, he would be found in the palace. That's why they went to Herod and asked to see the king of the Jew. The king of the Jew, the title appeared only in the gospel, and it appears only to Jesus. Kwao haikukuwa ati ni jambo tu ambalo walikuwa wamekosea kwenda kuuliza Herode kuhusu mfalme. Walikuwa right sana kuingia katika palace kuuliza mfalme ambaye amezaliwa ako wapi, kwa sababu wakati nyota ilipotea hawakuwa na option nyingine. The only place walijua, kwa sababu ilikuwa ni kawaida pengine kwao kwenda kusherekea wakati wafalme wanaekelewa hizo taji ama wafalme wanachukuliwa, so ilikuwa kawaida. Na kwa sasa, kwa sababu wamejua mfalme amezaliwa, ilibidi wakaingia palace wakauliza, and it was not a political title. Pale wakati waliuliza kuhusu mfalme wa Wayahudi, si kumaanisha walimaanisha kwamba wamekuja kuleta jina lingine la kisiasa. Unajua, I thank God kwa sababu maybe your passage inaingia kwetu kwa saa hii katika hali tuko ndani ya nchi. Saa hizi ukitaja kitu fulani kinalenganishwa na siasa, kinakuweka katika mlengo fulani. Wazee walikuwa na kazi ngumu sana ya kuchagua either watavaa blue tie ama yellow ama kwa sababu ya mlengo, unaona. Lakini it was not a political title for Jesus, neither for these people who sought to accept political office. They did not come to establish another kingdom. Wakati waliitisha the king of the Jew, Jesus did not come to challenge Herod or Caesar, who was in the political cause at that time. The king of the Jew, in reaction to Jesus, had secretly Messiah. Yani nitasema the king of the Jew in the reaction to Jesus had a strictly Messiah connection. It goes back to a covenant God had made with David. Ukisoma pale second Samuel 7:10 to 16, utapata Mungu alikuwa amemwahidi Daudi ya kwamba atatoa kizazi ambacho kitazaa, atazaliwa mfalme ambaye atachukua ushukani katika mamlaka yake. Najua sijaiweka vizuri, lakini if you read it you'll find at that time God had promised that he would raise up a king who would occupy David's place there in the eternal kingdom. Yani hasi katika ule ufalme wa Daudi, lakini alikuwa amesema kwamba kupitia Daudi atazaliwa mfalme ambaye atachukua ufalme katika ufalme wa uungu. So wakati hawa the Magi wanakuja wanasema hii jina the King of the Jew, ndani yake kunakuwa na kwa wasomi wa theolojia wanaita Messiah. Messiah. Yani kuna ile uungu, neno la uungu ndani yake ya kwamba huyu ni mfalme ambaye ameunganishwa na Mungu. The message was given as a Messiah interpretation from the early on Hebrew 1:15. Mtakuwa mnaandika hizo vifungu. Eventually the title would find its climax in Revelation 19:16. Ukisoma Revelation 19:16, the Bible inatuambia hapa kwamba Jesus is the King of Kings and the Lord of Lords. So ili neno ambalo hawa the Magi walikuja nayo ya kusema the King of the Jew, ambayo ilikuja ikaingia na pingamizi katikati wakati maisha ya Yesu, tutaendelea kuona tunapoendelea kufanya Bible study.
Ya kwamba maisha ya Yesu ama ile tamanio la Mungu kukuwe na mkombozi kupatikana, utapata jinsi ilipingwa na shetani, ikapingwa na wanadamu, ilikuja ikipingapingwa, mwishowe lilikuja kupata umaarufu katika Ufunuo, Revelation 19, 19 pale mstari wa 20, wa 16, ya kwamba wanamuita mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. When Herod and the chief priest learned that the king of the Jews had been born, they knew that this was the Christ, the promised by the prophets to be God's messenger. Ukisoma pale verse 2, saying, "Where is he that is born King of the Jew? For we have seen the star in east and are come to worship." Kwa hivyo walipoambiwa, Herodi walipoambiwa hivyo na wale wazee wa makuhani, walijua kwa sababu prophecy ilikuwa imetolewa kutoka mwanzo ya kwamba a king will be born. Kwa hivyo walijua immediately this must be Jesus, the Messiah that God had promised will be born. He would sit on the throne of his father David, and the sleepy little town of Bethlehem would be raised to great height of the glory as the prophet Mika had said. Ukisoma Mika 5:2, utapata Mika alikuwa amesema, "You sleepy little city of Bethlehem, you will rise." Sijaweka vizuri, lakini alikuwa anaongea akisema kwamba the city will rise up when the Messiah comes in. Yaani hiyo itakuwa na umaarufu. Kwa hivyo Herod alijua kwamba wakati umefika, wakati alipoulizwa na hiyo maneno. Lakini swali ni je, how do then people respond to the king of the Jew who will one day be acknowledged as the King of Kings and the Lord of Lords? Matokeo yao ni yapi? Na pale ndipo sasa nilipata kichwa cha kupatia masomo yetu ya leo, nikasema the reaction on the plan. The reaction, yani ile mchipuko kwa mpango. Nafikiri nimeiweka Kiswahili kizuri. The reaction of the plan, mchipuko kwa mpango. Watu waliubeba vipi mpango wa Mungu kwake kuzaliwa Mesaya katika dunia? Herod was not a Jew. He was not a native of Idumea. Pole, ilibidi nikaingia kwa theolojia kidogo kutafuta. Nikakuta ya kwamba Herode hata kama alikuwa mfalme wa hawa Jews, he was not a Jew typically. Yeye hakuwa Mjew na hakuwa ule mtu tunaweza sema family Idumea known as Edom. Yani hakuwa kizazi kimoja cha wale ambao ni the Jews. He was a strong politician who had managed to convince the Romans to make him king over Galilee in 1941 BC. Yani kabla ya Yesu kuzaliwa, nikisema BC ni kabla ya Yesu kuzaliwa. Alikuwa wacha niseme tu aliwakanganya ama aliwapatia ushauri, akawafanya wale ambao ni Warumi, akaweka kwa mawazo yao ya kwamba ako na ule uwezo wa kuongoza the Jews, na wakamfanya kuwa mfalme wa the Jews hata ingawa hakuwa amezaliwa katika wale wa Jews. 7 years later he had added Judea to his realm. Miaka 7 baadaye akaongeza hata Judea ikakuwa bado ni sehemu yake ya utawala. To make himself and especially his descendant more acceptable to the Jewish people, he married the daughter of a Jewish high priest and built the Jerusalem temple as a gift to the nation. Yani alifanya maneno ili kufurahisha wale the Jews, ndiposa waweze kumrecognize kama mfalme wao ingawa hakuwa mfalme. Herod is disturbed by the arrival of the wise men, the Magi, and their news, which was confirmed by the prophetic word. He immediately began to prepare to eliminate such unwanted competition. Unaona kwake nimekwambia he was a king that was not born in the lineage of the people he was ruling. Na sasa kumesemekana kumezaliwa mfalme ambaye ni wa the lineage. Sasa reaction yake sasa unaona anaanza kupanga mpango the way atamuondoa huyu Yesu Kristo.
So he discreetly gathered the information from the Magi that would help him to eliminate the age, not to estimate the age of the child. Pale tukisoma chapter 2 verse 7 utaona alisema, then Herod, when he had privately called the wise men, inquiring of him diligently what time the star appeared. Yani alitaka kujua kwa umakini ni wakati mgani nyota ilitokea. Unajua kwao it was so wacha niseme ilikuwa la kushangaza kwa sababu I think kama jambo linaweza happen hapa Kenya, sisi wa Kenya ndio tunafaa kuwa tunajua wa kwanza, sio mtu ambaye ako Uganda. Lakini imagine mtu anatoka Uganda anakuja anakuambia Kenya kuna kitu kiko hapa tumekiona hapa kwenyu na nyinyi hamjakiona. It was something that was so wonderful ya kuoneshana ukuu wa Mungu. As I was studying this, nilikuwa naona the beauty of God in unveiling things to the people that he wants. Yani urembo wa Mungu kuoneshana mambo kwa watu ambao anataka wajue. Anakuonesha jambo mahali ambapo kuna watu lakini hawa walioni. So the star ilikuwa imeappear in Bethlehem, mahali kuna ufalme, lakini mfalme na watu wake hawajaona. Wale waliotoka mbali ndio wanakuja wanaona. So alitaka kujua nyota hii ilitokea saa ngapi, ndiposa aweze kujua miaka ya mtoto huyu ni mingapi, ili aweze kupanga mpango wake. For all his smooth word in his hope was that they would help him identify the child so he could eliminate him. The chief priests were the custodian of the word of God. They were the trained theologians of the day. They knew exactly what scripture said about every subject. They trained indeed thoroughly, starting as early as 5 years old. So hawa pia hawa priest, sasa kikundi hiki tunaingia kingine cha priest. Ni watu ambao walikuwa wamesoma neno la Mungu, they were the theologians of that time. Walikuwa wamesoma neno la Mungu na walikuwa wanaanzishwa neno la Mungu wakiwa wachanga sana, kuanzia kama miaka 10 na miaka 5 hadi miaka 18. Kwa hivyo ni watu walikuwa wanaufahamu wa jinsi ambavyo mfalme atakuja. Wao kwao walijua they would be recognized as rabbis in their own right and were qualified to train disciples. Yani hawa ambao ni the priest walikuwa watu ambao walikuwa wamesoma neno, walikuwa watu wamequalify, walikuwa wamepewa jukumu la kufunza wengine, na hata pia walikuwa wamepatiwa uhuru wa kutengeneza wafuasi. Although these experts knew what the scripture said and were able to guide the Magi to Bethlehem, they themselves did not bother to follow them to worship Jesus. Hawa watu, it is so funny. Na Mungu atusaidie, especially wale watu tunaongoza kwa madhabahu. Inakuwa kwamba they knew, walijua wakati ambao Yesu atazaliwa. Na wakati waliona the Magi na the Magi waliposema, wakajua hakika Yesu amezaliwa, the king has come according to the prophecy. Walijua, lakini wakakuwa hata ndio wepesi wa kusaidia wale watu kuonesha Bethlehem inapitiwa njia hii. Lakini kwao hawakushughulika kufuata, wakaabudu. Bwana atusaidie. Tusikuwe sisi tunaonesha wengine njia, lakini njia ile sisi hatuifuati. Haleluya. Tunaambia watu Yesu anakomboa, lakini hatutaki ukombozi wake. To them waliwasaidia the Magi to know the way, but they didn't bother to follow and worship the Lord. That's why John said, John akasema katika kitabu cha Yohana 1:11 akasema, he came to that which was his own, but his own did not receive him. Hallelujah. Nimewaambia kwamba the kingdom that was ruling at that time, it was not original kingdom. Haikuwa ni ufalme kamili ya hiyo nchi. Lakini ufalme kamili ya nchi imefika, lakini nchi yenyewe haijapokea ufalme. Yohana akasema, he came to that which was his, but his own did not receive him. When they found the baby Jesus, sasa hawa ni the Magi wameenda wakampata Yesu. When they found the baby Jesus, was characterized by three features. The first, yani wakati walipompata huyu mtoto Yesu Kristo, waliweza nitasema mambo matatu yaliweza kuwashika hawa the Magi. La kwanza likiwa ni joy. Pale katika chapter 2:10 utaona ya kwamba tukisoma 10:2-10 pale katika Mathayo, when they saw the star they rejoiced, they rejoiced. Yani walijawa na furaha wakati waliweza kupata mtoto. Such as this when the king ascended in the throne. Yani hii kitu ilikuwa inafanyika hata katika the such scene was seen in the Old Testament when the king ascended to throne. Yani wakati kungewekwa mfalme mpya, hata hapa Kenya si tukichagua mtu mwenye tunataka huwa tunafurahia. It was the same. Wakati waliona mfalme ambaye walijua ndio mfalme, walijawa na furaha. Reaction on the plan. How do you react when the plan is achieved or when the plan is in process? To them, they rejoiced. When they reached to the plan of God, they rejoiced. Katika Old Testament tunaweza ona kama pale Solomon, First King 1:40, wakati aliingia katika ufalme watu walifurahia. Another king was Joash, Second King 11:20. Alipoingia kwa ufalme, people rejoiced. Jambo la pili ambao watu walifanya, the Magi or the wise men, humility as they bowed down before the baby, aware that he was a great king. Waliinama wakati walijua, yani ile nitasema humility ni unyenyekevu uliwaingia, wakainama. Imagine wanainamia mtoto, lakini wanamuinamia kwa sababu wamejua huyu ni mfalme wa wafalme. Haleluya, Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie wakati tunaona mambo yake yanainuka ama mambo yanafanyika kwa mapenzi yake, tufurahie na tujawe na katika unyenyekevu wa kuinama hata mbele yake na kumtukuza. Jambo la pili ambapo walifanya, the third, they presented, there was a presentation of some of the costless, yani ni zawadi ambazo zilikuwa haziwezi hesabika dhamana, gift of the day. Yani katika nyakati zile kulikuwa na zile tungesema zawadi za kisiku za hiyo wakati ambazo haungeweza kuhesabu. Ya kwanza wakatoa dhahabu, ya pili wakatoa ile incense, ya pili wakatoa meri. Bwana asifiwe. Hizi ni vitu ambazo walitoa za kumwabudu mfalme. Ukienda katika Revelation 18, 18, 12, enda usome tu 18 from 11 kuendelea pale, utaona such gift. I think cinnamon, what and what, there were gifts that were given to a king. They are gifts that were given to a king. They are the most expensive gift that were offered to a king. So hawa walileta the most expensive gift to this king. And it should be characterized, sorry, worship is the only fitting response to God's revelation. Sisi tunatakana kumwabudu. Tazama hawa wameabudu Mungu, wameabudu huyu mtoto kwa furaha. Wamemwabudu katika hali ya unyenyekevu, wakamwabudu katika hali ya kutoa zawadi. Kwa hivyo upande wetu, worship is the only fitting response to God's revelation, and it should be characterized by joy, lavishing gifts to him. Bwana asifiwe. Bwana anapotenda, twatakiwa sisi pia nasi kumtolea ibada, tuweze kufurahia na tulete vipaji madhabahuni mwake. Bwana atusaidie. Haleluya. Wakati mwingi hata mimi najua nimebarikiwa nikasahau kutenda yale, lakini si Bwana atusaidie wakati tunamtambua Yesu ama tunamtambua Mungu kama Mwokozi, tunapobarikiwa ama tunapopata ufunuo wa yale anatenda, tuweze kuleta furaha na vipaji madhabahuni mwake, jinsi the Magi did. Matthew makes it clear that the worship Jesus would receive later was as anticipated and approved of. The way how watu walimwabudu, Mathayo alikuwa anatuonesha this is what will happen in the time. Yani alituonesha Alikuwa anajaribu tu kutupatia, wanasemanga ni newscut ama wanazitanga habari kwa ufupi. Alikuwa anatupatia utaratibu wa yale ambayo yatatokea, jinsi ambavyo Yesu atakuwa anaabudiwa. The nation will bring their offering to him. There are only two possible attitudes to Jesus. You can respond to him either with love, devotion, or with contempt of hatred and rejection. Bwana asifiwe. Nimesema pale ni ya kwamba reaction to the plan. Mungu anapotenda, kuna mambo tu ambayo unaweza fanya. Moja ni kufurahia katika hali ya upendo na ile hali ya kumtukuza, ama ingine ni katika ile hali ya kumkataa, ya kumchukia na kumkataa. Kama Herod yeye upande wake aliamua kuchukia, lakini the Magi waliamua kumpokea. In our lives today, tuna machoice mara mbili. We cannot either be cold ama be hot. Lazima tuchague moja. To accept this King of Kings as King of our life, or to reject him not to be the King of our life. Amezaliwa. Ni either tuamue tumfuate ama tufuate njia zetu. The Old Testament records several attempts towards the plan of God for humanity. Coexistence between himself and the people he has made. Kumaliza na maliza. Kuna katika Agano Kuu nitaangalia tu maybe mambo mawili. Katika Agano Kuu, huyu Yesu shetani alijaribu kupinga from mwanzo kizazi chake ama pahali angezaliwa kusifikie. La kwanza, in Eden, Satan tried to bring enmity between God and man. Ukisoma Genesis 3, the story of the fall of man, utapata ya kwamba adui, kwa sababu alijua kuna jambo litakuja kufanyika there later, alitaka kuleta uadui kati ya Adamu na Eva na Mungu ili afunge mpango wa the King of Jews to be born. La pili, in Egypt, the Egyptians attempted to wipe out the nation of Israel by killing all the male children born of Israel. Exodus 1:22. Kuna wakati ambapo mfalme alisema watoto wote ambao wamezaliwa katika kizazi cha Waisraeli kimalizwe. Alitaka kumaliza ule uzazi. Ni shetani, ulikuwa mpango wa shetani. Hakutaka mkombozi azaliwe, hakutaka ukombozi upatikane. Kwa hivyo he had tried all the means kupitia hata ambao ni wa Misri waweze kumaliza kizazi kile. The last thing in the book of Esther, Haman sought to destroy all the Jews in the world because Mordecai refused to bow down to him. If he had succeeded, the coming of the Messiah would have been cut off. Huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Naaman, Haman, whatever. Alikuwa amejaribu kuweza kumaliza kizazi ambacho kilikuwa ni kizazi cha Wayahudi, kwa sababu mtu mmoja amekataa kumuinamia, akaamua na nyinyi wote Joy Sanctuary mmekataa kufanya hivi, nitawamaliza. Kwa sababu ilikuwa ni njia ya shetani kutotaka ukombozi uletwe duniani ama mfalme azaliwe. Now in the New Testament, tukirudi sasa katika Agano Jipya, Satan tried again to throw out God plan using Herod as his tool. But his scheme in throwing when the Magi listened to God warning and do not receive and did not reveal the whereabout of the Messiah to Herod. Utaona pale katika mstari wa 12 hawakurudi kumwambia Herode kule mtoto amezaliwa, because nia ya Herode ilikuwa ni ajue kule mtoto amezaliwa aende akamwangamize, ila sio kumuua. As we continue, we are going to study more and see in which ways Satan tried to stop the salvation coming into the world. Hallelujah.
Remember this King of Kings, the King of Jews, anazaliwa ndiposa alete ukombozi duniani. Naye shetani hataki ukombozi ama hataki watu wakombolewe. Kwa hivyo tutakapokuwa tunaendelea kuona, tutaona Yesu hakupokelewa tu na hakukubalika tutakapoendelea, Mathayo atakapoendelea kutufunza. Tusimame kwa miguu yetu. We thank you, Father.